Sikiliza na kumtazama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu na ndugu wanadarasa wenzangu, sifa ni zake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukutanisha tena kwenye kukumbushana na kuhimizana mambo ya kheri ambayo yapo katika dini yetu. Na leo inshallah mada yetu inasema salamu ya Kiislamu ni zawadi ya waja wema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mada yetu ya leo inshallah inasema salamu ya Kiislamu ni zawadi ya waja wema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wapenzi Waislamu, tufahamu ya kwamba salamu au kutoleana salamu ni katika ada na tabia njema kwenye dini yetu tukufu ya Kiislamu. Swala hili linaelezwa katika mafundisho ya Kiislamu ya kwamba lina nafasi muhimu katika kujenga na kuongeza huba na mapenzi baina ya Waislamu, baina ya wanajamii. Na swala hili la kusalimiana limeenea na linaonekana katika mila na tamaduni hata za wasiokuwa Waislamu. Na kila jamii yenye watu salama inatambua kuwa kusalimiana ni jambo lenye kufaa na ni jambo lenye kupendeza. Ndugu Waislamu, kimsingi kusalimiana sio wajibu, lakini kuitikia salamu ni wajibu, na ukikataa kuitikia salamu basi utakuwa umetenda dhambi. Unapopewa salamu na mwenzako, unapopewa salamu na ndugu yako Muislamu, basi wewe ni wajibu kuitikia, na kama haukuitikia salamu ile, basi umetenda dhambi. Kwanza umeacha kheri, halafu umetenda dhambi. Na kutokana na umuhimu wa salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieneza tabia hii njema hata kwa watoto wadogo, alikuwa anawatolea salamu. Yaani ilikuwa ni tabia zake, akipita lazima akutolee salamu, na yeye alikuwa anatangulia, yeye alikuwa anaanza salamu. Hakuna mtu alimtangulia kwa salamu. Na Tabia hii kimsingi umuhimu wake huleta mapenzi, ukunjufu wa moyo kati ya watu. Hata kama mlikuwa mmekwazana, basi unapoanza na salamu, unapomsalimia mwenzako, basi inaleta hali fulani ya ukunjufu wa moyo, lakini pia huleta hali ya unyenyekevu na kuepukana na jeuri. Ndio maana kama unapita mahali na huwasalimii watu basi watu wanakuona wewe kama ni mtu jeuri, ni mtu unayejivuna. Kwa hiyo unapotoa salamu unakuwa umejiweka katika hali hiyo ya kuwa mnyenyekevu, lakini ya kuepukana na swala zima la ujeuri. Lakini utambue kwamba hii ni ibada. Unapokuwa na kawaida hii ya kutekeleza swala zima la salamu, unapokutana na mwenzako unamwambia, unampa salamu na unatoa ile salamu tukufu ambayo tunayo katika Uislamu, unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa ukamilifu wake, basi ni fadhila. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani Sura An-Nur aya ya 61, katika sehemu ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na mnapoingia katika majumba basi toleaneni salamu, ni maamkizi yatokayo kwa Mwenyezi Mungu na yenye baraka njema. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokubainishieni aya ili mpate kufahamu. Ndugu zangu, huu ni umuhimu wa salamu, na salamu hii tumeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo tumesikia kwenye aya hii. Pia katika hadithi ya Abdallah ibn Amru kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akauliza, ni amali ipi katika Uislamu iliyo bora? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu. Mtume akasema, tut'imu ta'ama wa takra'u salamu ala man arafat wa man lam taghfir. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mtu aliyeuliza ni ipi amali bora katika Uislamu, akamwambia ni kulisha chakula na kutoa salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Kwa hiyo kwenye salamu hii, kwa mafundisho ya dini yetu, usibague, unampa salamu kila unayemjua na usiyemjua. Lakini tambua kufanya hivyo ni ibada, kuna kheri ndani yake ambazo unazipata kutokana na tendo hilo. Na katika Suratul Hashr aya ya 23, Salamu hii imetajwa kuwa ni moja ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu ni moja katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika hii huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min ila akhir al-aya. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sehemu ya aya hii, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hapana aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye. Hapana aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu, mfalme mtakatifu na mwenye salama. Kwa hiyo neno salamu ni moja katika yale majina, katika zile sifa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutumie salamu hii ambayo kimsingi kwanza ni moja katika sifa katika yale majina 99, basi ni moja, hii salamu ni moja katika yale majina yake. Kwa hiyo tuone utukufu huu ambao tunao katika dini yetu ya Kiislamu. Vile vile katika sura Taha aya ya 47 Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa waja wake wema zawadi hii ya salamu pale anaposema katika sehemu ya aya hii, wassalamu ala manittaba alhuda. Katika sehemu mwisho wa aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na amani iwe juu ya anayefuata mwongozo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa zawadi wale waja wema, wale waja ambao wanafuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale waja ambao wanafuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa hii zawadi, zawadi kutoka kwake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuone utukufu wa hii salamu yetu ambayo tunayo. Inawezekana kuna watu labda hawajajua umuhimu wa salamu hii, lakini ndugu zangu Waislamu, niwakumbushe na kuikumbusha nafsi yangu kwamba salamu hii tulionayo ni tukufu na ni ibada ndani yake ambayo tukifanya tunapata fadhila kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka salamu hii haihusu tu hapa duniani pekee, bali pia.